Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, karibu sana tuendelee kufahamishana kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo hii nakusogezea habari inayomhusu Tundu Antipas Lissu, makamo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni wakili msomi au niseme wakili mwandamizi, amehusika kwenye mambo mengi ya kisheria na kuonyesha uweledi wake kwenye mambo hayo. Sasa kwa siku za karibuni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuwa akilivalia njuga hasa ili suala la uwekezaji wa bandari ambalo linaihusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Dubai Port World, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweka wazi interest zake kwenye hili swala na kusema yeye anapingana na huu mkataba kwa sababu yeye kwake anamuona kama ni mkataba kandamizi dhidi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii nataka ujue au na wewe pia ufahamu hichi ambacho kimetokea hapa. Leo kama hii post ina kama masaa 7 hivi yaliyopita, imepostiwa kwenye peji ya Chadema in Blood, na hii picha niwe tu mkweli sijaiona kwenye peji zozote official za Chadema, kwa sababu inawezekana pia hili jambo wenye Chadema hawakutaka liwe official kwa namna moja ama nyingine, lakini hii peji ya Chadema in Blood ambayo pia imekuwa ikiposti habari nyingi sana za ndani za Chadema, na leo hii imeposti masaa kadhaa yaliyopita, imeposti picha ikimwonyesha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa airport na walinzi wake. Inaonekana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasafiri au anaondoka, lakini pia caption ambayo iko hapa inasema hivi: sasa tunaenda kuambia DP World wenyewe kwamba hatutaki mkataba wa milele wa bandari. Hii caption inaonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasafiri na safari yake sio ya ndani ya nchi, pengine anaonekana anasafiri kuelekea nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii picha imezua maswali mengi au imezua mjadala mengi kwamba Tundu Antipas Lissu anaondoka, anaenda wapi hatujui, kwa sababu peji zote za official za Chadema hawaja posti ili swala la nini kimetokea au nini kinatokea kuhusiana na hii safari ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwa sababu mara zingine zote amekuwa akitolea ufafanuzi kwamba nasafiri nenda nchi fulani, labda nenda kwenye matibabu, kwa sababu mara ya mwisho pia alisafiri, alielekea Belgium kwenye matibabu kuonana na daktari wake kwa mujibu wa maelezo yake, lakini safari hii anasafiri bila kusema chochote. Kwa hiyo amewacha watu wengi sana kwenye maswali ya kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaelekea wapi na anaondoka wakati nchi ipo katika hali hii, hatujui nini msimamo wake na kipi kitatokea, kwa sababu tarehe 22 mwezi huu Mheshimiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa ameandaa ni kama mkutano wa utakaohusisha wanasheria, na miongoni mwa wanasheria ambao pia Dr. Slaa amesema watakuwepo ni pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa kitendo cha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuondoka hii siku ya leo kinazua maswali mengi kwamba atakuwepo au hatakuwepo, lakini pia anaenda wapi, kwamba anarudi kwenye matibabu au pia anaenda nje kwa safari zake za kisiasa. Lakini pia kumekuwa na maswali kwamba yuko wapi Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, na taarifa ambazo sio rasmi zinadai Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaumwa, wanadai kuwa anaumwa. Kwa hiyo hatujui kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaenda kumwangalia Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ambaye inasemekana anaumwa au anaenda kwenye safari zake za matibabu za kawaida ambazo alisema kuwa atakuwa anaenda mara kwa mara. Kwa hiyo hatujui. Lakini kuna wadau hapa wameweka maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimepostiwa kwenye peji ya Chadema in Blood. Kuna mtu anaitwa Nasa MPCL anasema hivi, anasema hakuna Mtanzania yeyote anayepinga haya, ila kuna ugumu gani kufanya mjadala wa wazi pamoja kati ya wataalamu wa serikali walioshiriki kutengeneza mkataba huu na wataalamu wazalendo wanaokosoa kupitia mkataba huu neno kwa neno, kifungu kwa kifungu, na kuja na mkataba ulioboreshwa na kukubalika na pande zote mbili kwa manufaa na maslahi mapana ya taifa letu. Tanzania ni nchi yetu sote, wala sio mali ya watawala na viongozi wa serikali. Wasiwapuuze wanaokosoa, kwani ni wasomi werevu, wabobezi na wanaoaminika na kukubalika kwa kiasi kikubwa mno katika taifa letu.
Kumbukeni, Watanzania tuna hofu, tulishawaamini wataalamu wa serikali tukapigwa tena sana kwa mikataba mibovu kwenye madini, umeme, gesi na mabenki. Sasa kutaneni pande zote mbili, mboreshe na kuweka sawa mkataba huu kwa manufaa na maslahi ya Watanzania wote. Sisi sote ni Watanzania. Baada ya kuboresha, wataalamu wa serikali na wakosoaji na wasomi wabobevu wachaguane, waunde timu ya pamoja kwenda na mkataba huu wa DP World mpaka mwisho kwenye mikataba na miradi, tuone kuna manufaa au hakuna manufaa ya muundo huu. Hakuna Mtanzania yeyote anayepinga haya, ila kuna ugumu gani kufanya mjadala wa wazi wa pamoja kati ya wataalamu wa serikali walioshiriki kutengeneza mkataba huu na wazalendo wanaokosoa kupitia neno kwa neno, kifungu kwa kifungu na kuja na mkataba ulioboreshwa. Sasa kutaneni pande zote mbili ili mboreshe na kuweka sawa mkataba huu kwa manufaa na maslahi ya Watanzania wote. Sisi sote ni Watanzania. Baada ya kuboresha mkataba, serikali na wakosoaji wabobevu wachague namna ya kukaa meza moja na kampuni ya DP World ili tuone huu mkataba unakaaje, na sisi kama wananchi tuone huu mkataba una maslahi gani kwa nchi na kwa mtu mmoja mmoja. Kuna mtu pia naye pia ameweka maoni yake, anasema hivi: sawa sawa kabisa, nendeni mkawaambia Watanzania tumechoka kuonea huyu mama, kama ametuchoka aende Zanzibar akapumzike. Ametumia maneno kidogo ambayo yasiyofaa. Anasema Waarabu tunasikia wamepewa masemitrela na Waarabu, kwa maana hiyo wamebadilisha magari na bandari zetu, hatutaki lawama, asije akumbuke sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Naishia hapo. Unaona? Kuna mtu pia anaitwa Mafuta Abdul anasema hivi: washapewa nauli hawa hotel 5 star, kwa nini hao DP World kama kweli wanataka kuwekeza wasije wao huku wakakutana nao? Hapa tushapigwa. Kuna mtu anaitwa Frank Chengola anasema hivi: respect sana makamanda, niwatakie kila la heri, mkashinde kesi hiyo, tupo pamoja nanyi. Mungu awatangulie kwenye kila hili. Mungu awatangulie kwa hili mwokozi wetu. Sasa na wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, tuone maoni yako hapa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, sababu wengi tumekuwa na hali ya sintofahamu kwamba hii safari ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hasa ni ya nini, kwa sababu tumezoea kwa kawaida amekuwa akitoa taarifa kwamba sasa hivi nasafiri naenda labda Ubelgiji kwenda kuonana na daktari wangu ambaye ameniambia kuwa niwe naenda kila baada ya muda fulani. Sasa hivi tupo katika hali ya taharuki, hasa baada ya kupata taarifa ambazo sio rasmi za kusema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ya kuwa anaumwa sana. Sasa hatujui Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaelekea wapi na anaenda kufanya nini. Kwa hiyo Watanzania wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na hii safari ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo nikusii ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii, hususan hapa kwenye channel yetu ya YouTube, ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi na nzuri kama hizi, ili na wewe pia uwe wa kwanza kuwafahamisha watu wengine pia. Kwa hiyo nikusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi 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 na zaidi, ili taarifa zisambae na kila mtu awe na ufahamu wa nini kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nikusii ndugu mtazamaji usisahau kusubscribe, lakini pia nitakuwa nakupa mwendelezo wa kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yuko wapi, ameenda kufanya nini, atarudi lini, kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara zote kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaposafiri yeye anatoa taarifa kama vyombo vya habari, lakini pia sisi kama watu wa habari tumekuwa tukiwasogezea hizi taarifa za kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameelekea wapi, atakaa huko kwa muda gani na atarejea lini, ili kuendeleza hizi harakati ambazo amekuwa akizifanya siku zote, na hata yeye mwenyewe pia amekiri wazi kuwa hawezi kuacha hizi harakati kwa sababu hata baada ya siku ya kwanza tu alipopata fahamu akiwa Nairobi, akasema I survived to tell a tale, kwamba Amepona ili kuja kutuambia, kutusimulia nini kilitokea. Unaona? Kwa hiyo nikusihi sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na chaneli yetu ya YouTube. Karibu sana.